Bwana, mimi naitwa Ali, nipo katika makao makuu ya klabu ya Yanga, wanaita House of Champion, mabingwa mara 27 wa Tanzania soka. Niko na mashabiki baada ya mchezo wao dhidi ya KMC kumalizika wakibuka na ushindi wa alama 3, lakini magoli 2-0, magoli yakifungwa na Fiston Mayele na Feisal Salum Abdallah Toto Maestro Super. Niko na mashabiki wa Yanga, wataongea hisia zao kuhusiana na mchezo wao na mwenendo wa timu yao, lakini bila kusahau pira biriani tumeliona licha kuwa na uwanja si rafiki, lakini tumeenjoy soka safi sana. Inakuwaje mzee?
Shwari mwanangu.
Kwema?
Kwema.
Shwari?
Kama kawa.
Ni kama gari limewaka vile tulivyoanza dhidi ya mechi ya mtani ya ufunguzi mpaka leo ni mechi ya 4, lakini tunazidi kushinda. Hii ina maana gani kwenye mashabiki wa Yanga?
Mi labda tu niwaambie Watanzania wenzangu na mashabiki na wapenda mpira. Sisi Yanga hii tulitarajia kulingana na usajili uliofanyika. Yanga wamesajili watu wa kazi. Shaelewa, wamesajili watu wa mpira, watu wanaocheza mpira, wanaotambua nini maana ya jezi ya Yanga. Hicho ndio kitu ambacho sisi tulikitarajia. Kwa hiyo tunavyoona mpira mkubwa kama huu, sasa hivi sisi hatushangai. Kwa sababu mtu kama una Aucho ni Kibangala, ushanielewa? Una mtu kama Mayele, una mtu kama Jesus Moloko, una mtu kama Juma Shabani. Hebu niambie ndugu yangu, hivi ligi hii hapa nani, kuna mchezaji gani mkubwa kwenye ligi zaidi ya watu wa Yanga waliowasajili? Golikipa ni Diarra, nadhani mnamfahamu wenyewe. Kazi yake inajulikana. Kwa hiyo haya mambo yametarajiwa na sio sasa haya. Kuna mtu kuna siku atakula 8. Mimi nadhani kuna siku utakuja kuniambia mwanangu hii timu sasa hivi ni nini? Ndio maana Nabi akatoa miezi mitatu. Nabi kutoa maana yake miezi mitatu, maana yake ni kwamba hawa wachezaji walikuwa bado combination. Shanielewa, walikuwa bado wanacheza kila mchezaji na uwezo wake. Lakini sasa hivi tayari washaingia kwenye, washapiki kwenye mfumo wa nani, wa kocha. Walikuwa wanasema waandishi habari wengine ambao ndo wale, na mimi naomba unisamee, mwandishi wa uchwala, shanielewa, ambao mpira hawajui. Shanielewa. Walikuwa wanaongea kwamba oh, sijui goli moja, sijui goli nini, sijui goli nini. Yanga sasa hivi kwa sababu hii timu ndo kwanza imekutana. Kwa hiyo sisi kinachoangaliwa sasa hivi kwanza ni ushindi. Piga mtu goli moja, piga mbili, piga ngapi, pointi ngapi? Pointi 3. Shanielewa. Kiwanja kibovu kile pale, nadhani zile pasi kesho kuna wale wanaotoa takwimu. Kama hakujapigwa pasi 800 pale, utakuja kuniambia mimi hapa.
Kabla ya mchezo, lakini michezo dhidi ya KMC siku zote inakuwa ni mechi ngumu sana, lakini leo kama imekuwa ni mechi rahisi sana kwa Yanga. Hii inatokana na nini?
Hii inatokana na kikosi. Kikosi, unajua unapokuwa na timu nzuri, hasa watu wa finishing. Leo hii kama umeona Yacouba kuna goli kama mbili kazikosa. Sawa, lakini wakati anakosa goli zile mbili, sisi tayari tuna goli mbili ambazo tumezifunga. Shanaelewa? Kwa hiyo zamani ilikuwa sisi tunakosa ule muunganiko wa pale mbele. Nani wa pale mbele ambaye kosa moja yeye atafunga? Ilikuwa mtu huyo hakuna. Lakini sasa hivi unamtoa Mayele anaingia Makambo. Umeona? Kwa hiyo yani tayari timu yenyewe na muunganiko. Tayari sasa hivi unaona Yanga wanatafuta kitu gani?
Tukiangalia mchezo wa ufunguzi dhidi ya Simba, goli lilipatikana na dakika 12. Mchezo wa kwanza wa ligi goli lilipatikana na dakika 12. Mchezo wa pili wa ligi goli lilipatikana na dakika 12. Na leo mchezo wa tatu wa ligi kuu magoli yamepatikana na dakika 15. Kwa nini Yanga mmekuwa mkianza kushinda magoli yenu mapema sana, lakini baadaye tunakuwa hatuoni nyavu zikitikisika?
Yani biashara ni asubuhi. Unaposubiri wewe dakika 80 70, mwenzako naye anajipanga. Umeelewa? Inachotakiwa wewe kwanza, Yanga wanachokifanya sasa hivi, dakika ya kwanza mpaka dakika ya 15 kwanza tupate goli. Unapokuwa una kitu mkononi ndio sasa cheza ule mpira wako unaojua wewe. Sio unacheza mpira mwingi dakika 60, dakika 70, dakika mpaka 90 unafunga goli moja, alafu umeemewa wewe. Watu wanakuwa wanakuzoea. Mimi nadhani sasa hivi hata timu inayokuja kucheza na Yanga wanafikiria kwanza, je, hizi dakika 15 tutahimili? Umeelewa?
Mchezo wenu dhidi ya Azam unaofuata mliupeleka katika uwanja wa Shamri Abedi kule Arusha, lakini baadaye mkagairisha mkasema tulete Dar es Salaam. Mnahisi kwa nini mliupeleka kule alafu mkaona tulete Dar es Salaam? Mlipima pulling ya Azam mkaona huenda kule msipate matokeo ambayo wenyewe mnawahitaji?
Sio Azam nadhani kafungwa goli 2-1. Sawa. Kafungwa goli 2-1 na Polisi. Nadhani ni mkoani. Ushanielewa?
Pia kaja kadraw na Coast ni mkoani. Ushanielewa? Yanga walichokiangalia wao ni kwanza walipeleka kule kwa sababu ya mashabiki. Lakini baadaye wakaona haina haja kwa sababu lengo letu sisi ni kutafuta nini? Matokeo. Ushanielewa? Yanga ya sasa hivi haina mtu wa kumuogopa. Unawezaje kumuogopa mtu Yanga hii ya sasa hivi wewe mwenyewe unavyoiona? Huwezi kumuogopa mtu kama Azam. Azam tulikuwa tunamfunga timu mbovu pale Chamanzi kwake. Ushaelewa? Kwa hiyo sisi kama anakuja taifa hivi, hebu niambie ni pale katikati pale Azam, kwa sababu sio kwamba na wadharau Azam. Sawa? Wale viungo pale wa Azam. Hivi ni nani ambaye ataweza kumuhimili Aucho? Au Yannick Bangala? Ni nani? Jibu ni hakuna. Ushanielewa? Azam sasa hivi mchezaji wao ambao walikuwa wanamtegemea, sawa? Pius Dube. Ushanielewa? Dube ndo kama hivyo tia maji tia maji. Kwa hiyo sio kwamba tumeurudisha huku kwa sababu ya kuogopa. Kumbuka tuliupeleka kule sisi na tumeurudisha huku sisi.